Naam, karibu tena mtazamaji. Kumbuka unatazama kipindi cha Hariri za Jamii, na hii leo mtazamaji, kama unavyoona hali ni tofauti, maanake studioni tunao wachungaji, tunaye Bi Eunice Masesi hapa na Bwana Titus Masesi ambao ni wachungaji na vile vile washauri wa masuala ya kijamii. Na mada tunayozungumzia hii leo, tunataka kujua matumizi ya fedha, maanake hili ni swala ambalo limesambaratisha ndoa nyingi. Na tulikuachia Bi Masesi kabla tuchukue pumziko fupi, ulikuwa umeanza kuelezea mambo matatu, ulikuwa ushaelezea swala la msisimko, lakini wengi watasema kwamba mapenzi bila fedha, maanake mtu atauliza kwamba tutakula mapenzi.
Yes. Ni kweli.
Kwa hivyo nitakupatia nafasi uendelee.
Yeah, kwa hivyo huu msisimko uisha au aukai, unahitaji wisdom and the ability of the couple ili wakaweze kuchochea mapenzi. Ndio wakati mwingine tutazungumzia kuhusu kuchochea mapenzi. Passion peke yake haiwezi kukamilisha ndoa. Kuna ile tunaita commitment na kuna ile tunaita intimacy. Wakati tunazungumzia intimacy, ndio tunasema ya kwamba maswali yote yawekwe wazi kabla watu hawajaoleka.
Aha. Yeah. Yes.
Kama umewahi kuwa na mtoto, umejua wanaume, na kama una fedha sasa.
Kwa hivyo masuala ya siri watu waepukane nayo.
Mm.
Maswala ya siri haiwezi kuwa.
Zungumza.
Maswala ya siri mara nyingi ukuja sababu watu huzingatia passion peke yake. Wakikutana wanaanza caressing, kissing, wanasahau ya kwamba kuna kitu inaitwa commitment wanapaswa kuzungumzia, na kuna kitu inaitwa intimacy wanapaswa kuzungumzia. Na mara tu watu wanajikuta washaoana na hawajawahi hata ongea kuhusu kuoana, wanajikuta pamoja. Na hapa ndio sasa shida ya fedha ukuja, sababu watu hujikuta kwa come we stay. Wakati mko kwa come we stay, hamjawahi kuwa na wakati wa kusema niko na fedha kiasi hii, hii ndizo ndoto zangu kuhusu fedha, kuhusu jamii. Sasa mkipatikana mahali hapo, ndio shida sasa inatokezea ya kifedha. Lakini kabla mjaoana, ni vizuri kuzungumzia kama kijana ana fedha na umempenda kabisa na unamaanisha. Nimeona wengi sana ambao wameoleka na vijana ambao hawako kazini, hawana fedha, lakini wana ndoto. Sababu ndoto ni kitu ya maana sana. What vision do you have? Kama
Eunice, nikukatize, wajua kuna wale wanawake wanahofia kwamba hawa vijana ama wanaume ambao labda hana kazi, nimempenda nikaamua kwamba mimi nitamsaidia, maanake mimi kama mwanamke nina uwezo, nimsaidie labda kufungua biashara. Unaona? Kuna wanawake wanaohofia kwamba baada ya kumuinua kimaisha, akishaimarika kimaisha, wewe uliyemuinua na kusahau, anaenda labda kumwoa mwingine.
Kusema ukweli, hiyo hufanyika mara nyingine, lakini kuna wale ambao haifanyiki kwao. Siri ni kwamba mufike level ya commitment fully, na kuna witness ambayo kwa Wakristo ambao wameokoka tunaita Holy Spirit. And a witness within you, this is the right man. And again, you must have what we call emotional intelligence. You must know, you must have a gauge that what I'm doing is the right thing and I'm doing it out of my heart and I mean it. And then you make sure you know, umejua ya kwamba this is the right person for marriage, because the right person will never let you down. Kwa hivyo, swala la kuolewa na mtu kama hana kazi, kuwa bila kazi, I think is the challenge, because someone must have something to do.
No. Can I ask?
Kwa hivyo kama mwanamume lazima ajikakamue ili awe tayari kuoa, lazima
Lazima akuwe na
Mm-hmm.
awe ana kazi.
Yes.
awe na kitu ya kufanya.
Cha kufanya.
Acha tumpe mchungaji nafasi.
Yes.
In fact, I wanted to say hata hapo wakati tuseme dada ndio ako na fedha. I was imagining ikiwa kuna uoga ya kwamba atakuja kubadilika. The Bible says tukitembea kwa nuru kama vile Kristo aliye nuru, tutakuwa na ushirika mmoja na mwingine. Meaning hiyo uoga ni vizuri uiseme mapema, dada aiseme, mimi ninahofia kulingana na historia ya watu wengi, ukimempower Anaona wasichana wengine warembo kuliko mimi na wanamchukua. Kwa hivyo kwanza umwambie hiyo, that is my fear. Na the man must guarantee seriously ya kwamba nina hapa mbele yako na mbele ya Mungu. For intimacy to develop, openness precedes. Ndio inaanza kwanza. Kwa hivyo intimacy ikuje, lazima mtu akuwe wazi. Kwa hivyo hiyo kitu ambacho naogopa zungumza. And in fact marriage ni kitu fine. Hata wakati watu wameanza ku relate na uone kuna another sister coming your way, it is good to shoot it down ya kwamba ninahofia fulani fulani ameanza kuwa karibu na wewe. Ukimwambia mtu hivi mchumba wako, imagine atawacha. Kuna watu wengi wamepoteza deal kwa sababu ya kutosema, kuogopa kusema.
Kuogopa.
Kwa hivyo hiyo chochote ambacho unaogopa kwa relationship, sema mapema.
Kwa hivyo ukiona dalili ya mwingine umwambie
Sema, sema, sema,
Yeah.
mwenzako.
sema nimeona. Kwani unafikiri house girls ambao siku hizi watu wanazungumzia ambao ndio wanaharibu jamii, it is the problem of the mother of that home who does not challenge mzee mapema. I know that's a new topic, eh? This is a new topic.
Hiyo nafikiri ni mada ambayo
But this is what I'm imagining. Umeajiri mfanyikazi kwako, because this is important, my sister, na unaona ameanza kubadilisha tabia wakati ana serve your husband. You don't have to wait. Sema. Sema, the way this girl is handling you, I'm not happy. In fact, you must not even tell the girl.
Umwambie mumeo.
Mzee, mwambie anakuja kukuserve na nguo ziko loose, wakati ana turn, wakati ana bend kupatia chai, unaona ana expose most of the sensitive parts. So umwambie I don't like it. Na hata kwa msichana pia mwambie ukiendelea kumserve namna hiyo, I will withhold the benefit, hautamserve. Mimi ninaamini watu wakitembea kwa uwazi, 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 hakuna kitu kitaharibika. Na hivyo hivyo kwa fedha, sema. Wazee wengi wamepewa fedha wafanye biashara, wamegeuka. There is even a, yeah,
Na kuna wanawake pia wanaohofia ama wanaume wanaohofia kuambia ama kumwambia yule mwanamke ambaye anataka kumwoa kwamba mimi namiliki kiasi hiki cha fedha.
Wake zao.
Yes.
Kwa ile hofu kwamba kuna wale wanawake ambao wanakubali kuolewa kwa sababu ya zile fedha ambazo ameziona, kwamba ameshaona, oh, huyu mwanamume kumbe ni tajiri. Kwa hivyo kuna wale wanaume wanaonelea afadhali afiche ili ajue kwamba kama huyu mwanamke anampenda kweli bila kuona zile fedha. Sijui utasema nini kuhusiana na hilo?
Mimi nasema hivi, this is a theory ambao we can argue. Let me tell you, kila kitu Mungu amekupatia is part of your beauty. And I'm serious. An educated girl, that education is part of her beauty. That one we can argue, but you cannot tell me tumesomesha msichana wetu ameenda university na surely hiyo si kitu. To me that's part of her beauty.
Sure.
If she has got money, that is part of her beauty. It's arguable. I'm sorry for those who don't think money is anything. Kwa hivyo, ikiwa huyu mzee ako na fedha pia, it's part of his beauty. It is out of hard work ama grace ya Mungu. Hiyo kuna vile zilikuja. Kwa hivyo what I'm saying is this. If it's not a weapon, ubaya wa fedha ni zikitumiwa kama silaha ya kugandamiza dada ama kugandamiza mwanamume. Recently nikiongea na mtu mwingine alikuwa ananiambia juu ya nchi fulani ambapo wale watu wako na fedha nyingi sasa ni ladies, kwa sababu ya hizo fedha kwa sababu wanafanya kazi ya udaktari, nursing, medicine, na nchi hiyo hulipa fedha nyingi kwa watu ambao wanafanya kazi ya udaktari.
Wana fedha kuliko wanaume.
So many ladies are empowered kabisa. Because of that reason, they have got broken homes. Sasa unaona hizi fedha sasa imekuwa disadvantage kwao. My belief, and this is something to pray about, money is a servant to the family. It is not a tool to break the family. Hivyo hivyo, it should be an advantage to the two people ambao wanaoa, whether iko na dada ama iko na ndugu.
Ama iko na ndugu.
I don't know why people think money should be a weapon against the people. It is a blessing to have it for the family, lakini sio kupiga mtu nayo. Meaning ikiwa dada ndiye ako nayo, itumie kuempower the family, na usiendelee kurudia kwamba mimi ndiye nilifanya, mimi ndio nilifanya, kwa sababu ukifanya hivyo una oppress watu. Hata ikiwa ni mzee ndio ako nazo, atumie kuempower the lady apate biashara ama aingie Hata ikiwa ni siasa, ikiwa hiyo ndio mapenzi ya dada, na itakuja later kurudishwa kwa hiyo jamii kama faida. I'm trying to say money is not evil. Money is a service tool for the family. It is not evil. Kwa hivyo hata ukiambiwa udeclare how much do you have, sema, lakini yote ni kwa faida ya jamii, sio ya kupiga jamii. That is my position from the beginning.
Ningependa, unaona muda unazidi kuyoyoma na una pale mwelekezi anatuambia muda wetu unakamilika, lakini kabla tumalize, mchungaji,
Yeah.
Yeah.
kuna wale wanaume wanaowaogopa siku hizi. Tunaona idadi kubwa ya wasichana wamefika umri wa miaka 30 hawajaolewa kwa sababu wana pesa, wana elimu. Kwa hivyo tunasikia kwamba wanaume wengi siku hizi wanaogopa wanawake kama hawana wanaume wa kuwaoa.
Okay.
Ungesema nini katika kwa haraka ili katika ile hali ya kumaliza?
That's a good one. Well, I may not have a true answer, but this is what I want to encourage our girls who are empowered. Yani wasichana wetu ambao wako na fedha. Ninaambia wasichana wangu, hata wengine ninafunza at all levels, right from college to university, ya kwamba we also need to be outgoing. Uko na fedha, fine, lakini ungependa kuolewa. So mtu akikuinvite for coffee, go for coffee, na kesho pia umuinvite for coffee. Ikiwa tunaweza kutoa hiyo uoga, ikiwa wasichana wetu wanaweza kutoa uoga kwa hao wanaume ya kwamba wanaweza kuoleka, imagine hiyo itakuwa very good leeway wao kupata bwana. Kwa hivyo nafikiri wasichana hao ambao wako na fedha ndio wameweka barrier. They should remove the barrier by being courteous, good hearted, generous. I know it may sound un-African, but sometimes you can even invite the person. I'm assuming kwa neema ya Mungu umeona a brother ama a gentleman who can be your husband. Why don't you invite him for coffee sometimes? Twice or so. I mean, something you must also, I don't know. I know it sounds funny, but I am saying if you're invited for coffee, the Bible says if someone tells you, "Escort me for a mile," tell him, "I'll take you for 2 miles."
2 miles, yeah.
So I'm seeing a way of, we must break, we must open the, yeah, we must defreeze the status quo.
Hivyo vikwazo viondolewe.
Lazima tu inviting, courteous, and we remove that fear ambao men wanaona kwamba mtu ako na fedha hawezi kukubali kuolewa, kwa sababu vile amesema fedha na ndoa ni vitu mbili tofauti. Kwa hivyo ni lazima wakati ukifika wa kuolewa, miaka imeanza kusonga 25, be now more friendly than ever before.
And open.
Yeah, open up, open up.
Haya, ningependa sana tuendelee lakini muda huturuhusu, lakini ni mada pana ambayo ningependa tena tuzungumzie wiki ijayo, maanake tumejikita sana hasa kwa wale ambao hawajaolewa wanataka kuingia kwenye ndoa.
Yes, asante.
Sasa ningependa wiki ijayo tuangazie sasa wale wanandoa ambao tayari wako kwenye ndoa, hili swala la fedha lishughulikiwe vipi?
Yes.
Mtazamaji, tunasema shukran sana. Tumekuwa naye Bi Eunice Masesi na Bwana Titus Masesi ambao wote ni washauri wa masuala ya kijamii na vile vile ni wachungaji. Mimi ni Milka Duga, hadi wiki ijayo. Kwaheri.